Bado tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wananchi wameitika kweli kweli. Hii ni majira ya saa 5 au saa 6 kasoro, lakini bado wananchi wanaendelea kuja kwa wengi. Tumekutana na Mwalimu Yanga, mwalimu wa historia. Leo anatupa madini ya kihistoria hapa. Mwalimu, mambo ni aje?
Mambo kipekee vizuri, Mashushu TV. TV yangu kubwa sana barani Afrika na TV ambayo pendwa ya wananchi. Kipekee nashukuru kipekee Mungu amenipa kibali. Nimekuja kushuhudia umati wa watu Benjamin Mkapa. Tumekuja kucheza mashindano yetu ya klabu bingwa, yani yetu sisi, yani klabu bingwa yalivyokuwa naanzishwa ukiacha mwaka 54 ilivyoanzishwa chama cha CAF, lakini klabu bingwa ilivyoanzishwa rasmi imefanya marekebisho mwaka 98.
Yenu
Timu ya kwanza kaka mdogo wangu Afrika Mashariki na ukanda wa CECAFA, timu ya kwanza kucheza hatua ya makundi klabu bingwa ni Yanga mwaka 98.
Sina hizo
Hiyo ndo timu ya kwanza.
ya kwanza.
Hakuna Mamelodi, sio hakuna Sofapaka, hakuna APR, hakuna cha Simba, hakuna cha nani. Yaani timu ya kwanza kucheza hatua ya makundi klabu bingwa mwaka 98, hatua ya makundi ni Yanga. Kwa mashindano haya ni mashindano ya Yanga. Yaani unaposema CAF Champions League, yani mashindano yake ni Yanga. Yaani mashindano ya klabu bingwa mwenye mashindano yake ni sisi Yanga. Ndio timu ya kwanza kuingia hatua ya makundi klabu bingwa mwaka 98 mdogo wangu. Nasikana mjui. Yaani tunaingia sisi, afu anakuja National, afu anakuja ASEC. Ni protocol mdogo wangu. Sasa huo ndio ukubwa nani? Ukubwa wa Yanga Afrika. Sasa leo ni mechi ya maamuzi. Ni mechi ambayo inaenda kutoa tafsiri kubwa wa ukubwa wa Yanga katika ligi kuu Tanzania bara. Sisi tunaamini ndio timu bora katika ukanda wote wa CECAFA na COSAFA. Yaani ndio sisi ndio timu bora. Ubora wa Yanga unaenda kukutana na Medeama. Medeama huyo ambao ni bingwa wa kwao, ni lazima tumshikishe adabu. Na walimwengu wanasema usifunzwa na mamae, sisi ndo ulimwengu.
Mtu na ulimwengu.
Kwa Medeama lazima tumshikishe adabu. Hiyo ndo tafsiri ya mashindano ya leo. Niambie mzuri.
Ticha, uwanja umetaradadi. Jana mpaka muda kama huu tulikuwa tuna hesabu 1 2 3, lakini leo umati ni mkubwa kweli kweli. Hii kwenu kama mashabiki mnalizungumziaje tukio kubwa la ukiwa na jezi tu ya Yanga unaruhusiwa kuingia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwanza lazima tuzungumze kwa kipekee ndugu yangu mzuri pamoja na dadangu wa Gisimba. Hii ni mechi ya muhimu sana katika mechi kuliko zote. Tajiri wa mpira ambao nakwambia, tajiri wa mpira wa kweli katika ardhi ya Tanzania, Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Na ikiwa Ikulu Dr. Mama Samia amemtaja mbele ya viongozi wao, unajua wewe. Yaani mbele ya Jaribu tena, mbele ya Chifu Mangungo, mbele ya msemaji wao amemtaja Ikulu akasema huyu ni tajiri wa kweli. Dr. Mama Samia Suluhu amemtaja Ghalib. Tunasema mafedha ya Ghalib, utajiri wake uwe tangible, uhusike. Yaani watu washuhudie kwa macho. Aliyefanya katika nchi hii, kiongozi mkubwa nchi hii aliyefanya mashabiki kuingia bure mwaka 2023 ni Dr. Mama Samia Suluhu Hassan peke yake, mechi ya national team. Wa pili ambaye amefanya katika mwaka huu mwaka 2023 ni Ghalib. Ametoa fedha zake, amelipia mashabiki 45,000 waje Benjamin Mkapa. Wamewaambia Watanzania na Afrika Mashariki na Kati, kichinjio leo Benjamin Mkapa ni kimoja tu, jezi yako yenye chapa ya GSM. Vaa jezi, zama ndani, ukashuhudie fainali ya kafu, ukashuhudie finalist wa kafu, ukashuhudie rasmi mashindano ya klabu bingwa yanafanyika katika ardhi ya Tanzania. Leo ndo mashindano ya klabu bingwa. Tafsiri ya klabu bingwa maana yake ni mabingwa ndani ya nchi wakacheza klabu bingwa, sio mshindi wa pili. Tafsiri ya karaka, klabu bingwa inachezwa leo. Jana ilikuwa ni bonanza, jana ilikuwa ni warm up, jana unaweza kusema ni mashindano ya viti maalum, kwa sababu Wydad ni nafasi ya pili ligi ya Morocco, sio bingwa. Simba ni nafasi ya pili kuu Tanzania bara, sio bingwa. Tafsiri ya klabu bingwa ni leo. Bingwa wa nchi anacheza leo Benjamin Mkapa. Finalist wa CAF anacheza leo Benjamin Mkapa. Timu ya tatu kwa ubora barani Afrika inacheza leo Benjamin Mkapa. Sasa Ghalib mwenye fedha zake kawaambia Watanzania, njooni Benjamin Mkapa uwe na jezi. Kwa akili ya kawaida hahitaji uende shule. Tafsiri ya karaka. Yani leo mashabiki wa Yanga, wapenzi na wanachama, leo ndo wamejua thamani ya kuwa ya jezi ya mwananchi. Yani leo kuna watu wanajuta, na mimi nakwambia ndugu yangu, kuna watu watazamia.
Najuta nini?
Kama wameweza kuzamia Ikulu Timu imealikwa ni Yanga na Ikulu Dr. Mama Samia, tumeenda kumpa medali za CAF. Watu wakazamia. Hata leo pale kuna watu watadhamia. Ndugu yangu, nataka nikwambie, Yesu alikuwepo na wanafunzi wake 12. Katika wanafunzi ambao wanapenda Yesu, alikuwa anampenda Petro pamoja na Yuda. Ni nani asiyejua katika nchi na Afrika kama Yuda alimsaliti Yesu kwa kumuuza vipande 30 vya sarafu? Ni nani asiyejua kama Petro alimkana Yesu hadharani? Hata leo finalist wa CAF, timu ambayo ni bora liza Tanzania inacheza. Kuna wasaliti leo hawatavaa jezi za njano na kijani, utakuta mle ndani wamevaa jezi yao nyekundu na meupe. Hao wana tofauti na Yuda au Petro. Kama ambao kama wana watu wanaweza kumsaliti Yesu ambao amewafundisha, ambao na kila kitu, walimsaliti. Sambuza sisi. Kama unabisha nenda hapa na kamera zako utaona mtu amevaa jezi yake nyekundu njano, hajulikani kama Simba au si wa Azam sio nani, hajulikani brother.
Lakini wanalalamika mashabiki wa Simba wanasema kuna mashabiki wa Yanga wanavalishwa jezi ya Simba na wanakuja kwenye mechi za Yanga kwa ajili ya kuisemea vibaya Simba. Hii una comment gani?
Kwanza kwa kipekee sisi wote tuna kiti mamo hapa, hamna mtu ambaye hajaenda shule. Uende direct tu, si ndio? Hamna mtu ambaye atavalishwa jezi ya timu nyingine akaenda kusema kitu kingine. Sisi tunaamini ni watu ambao wanafanya hivyo, sio? Wanatoa challenge. Hamna mtu ambaye anasema kwa ubaya, anazungumza kwa fact. Yani mtu akizungumza tumpinge hoja yake, tusimpinge mwenyewe. Unaelewa? Mtu anakuambia Simba hii ni mbovu, anakupa na vigezo. Anakuambia kwa mfano kama wewe Mchome, msizunguke, mseme kweli. Mchome anakuambia Simba ni mbovu, wewe utabisha Simba ni mbovu? Yaani timu zote katika timu 16 mashindano ya klabu bingwa, timu ambayo imecheza mechi 8 bila kushinda ni Simba pekee yake imeshinda jana. Yaani imecheza mechi, mdogo wangu, yaani katika mechi 8 jana ndio amepata ushindi. Yaani timu ambayo imeonja ladha ya ushindi ni Makolo jana. Lakini timu zingine zote hatua za makundi zimeshinda. Sasa mtu akisema ni mbovu ana ushahidi wa kisayansi. Pinga hoja. Kwa nini anasema ni mbovu? Unanielewa? Hawapingi hoja, wanamshambulia mwili. Sasa hizo brother, hatuendi mpira namna hiyo. Mimi nikwambia Simba ni timu ndogo, nakwambia kwa vigezo hivi Simba ni timu ndogo. Unanielewa brother? Kwa hamna mtu shabiki ambaye anavalishwa jezi. Anaweka hoja mezani, bishana kwa hoja. Mashabiki wa Simba kama alivyosema Lage kichwani, wengi ni mambumbumbu, kwa sababu mtu atoa hoja, labda ushambulie hoja, unamshambulia mwili. Leo tafuta mashabiki wa Simba. Jana juzi kwa mtukana Mangungu, si ndio? Hatumtaki Mangungu, hatumtaki Mangungu. Hawakuwa wanasema hawa. Nisemaje kuhusu Mangungu? Sisema tatizo sio Mangungu, tatizo sikula juu. Jana wote wanamsifia Mangungu. Sasa shida hapa mdogo wangu, mashabiki wengi wa Makolo hapa ni shida. Kwa hao wenye shida hapa ndio hao. Ndio maana tukawaambia ndugu yangu mzuri, kawaambie timu ya kwanza katika nchi hii, narudia tena, kucheza tu ya makundi klabu bingwa ni Yanga Afrika mwaka 98. Narudia tena, timu ya kwanza katika nchi hii kucheza tu ya makundi klabu bingwa katika ukanda wa CECAFA, COSAFA na Afrika, kuingia hatua ya kwanza klabu bingwa ni Yanga mwaka 98. Nitajia timu ya kwanza timu gani? Hawa wananchi wakisema Yanga ni bora kuliko timu yote, wana sababu hizo za msingi. Timu ya kwanza hizi Tanzania kudhulumiwa baada ya mashindano ya klabu bingwa kubadilishwa mwaka 98 nusu fainali ni Yanga. Sio mimi. Nenda CAF, nenda TFF. Sio mimi, wenye mpira wao ndo wanasema hivyo. Sasa akisema Yanga ni kubwa, mnabishana nini? Yanga imecheza fainali ya CAF msimu uliopita. Unataka kubwa gani wa Yanga? Yanga masulubu watu hapa chuma 5-5, au unasema wewe tumwapie chuma 5 hapa. Uongo kweli?
KMC
Kaka, Simba tumwapie chuma 5 hapa, naomba mpira uishe, unachapana. Si ndio? Tukisema sisi una wakubwa, maana yake tunamaanisha kwa vitendo. Sasa mashindano ya klabu bingwa yanaanza leo rasmi. Jana ilikuwa ni warm up, ni viti maalum. Leo mabingwa wa nchi ndio watafsia klabu bingwa ni leo. Medeama tunaenda kulipa kisasi. Kila mtu anajua gharama kudhulumiwa na kila mtu anajua machungu ya kudhulumiwa. Mechi ya Kumasi kule Ghana, CAF wenyewe wanafahamu tulidhulumiwa, ndio maana refaria akafungiwa. Tulidhulumiwa Tanga, kama unakumbuka. Tulisema tunafunga magoli refa anaweka mfukoni.
Watakuja Benjamin Mkapa. Wakaja Benjamin Mkapa tukapiga chuma 5. Hawa watuzulumu kwao, refa akaweka mgoli mfukoni. Watakuja Benjamin Mkapa saa 10. Tunaenda kufanya gharika. Haya sio gharika, ni mafuriko ya nchi hii. Tunamfunga na tunaongoza kundi, tunakuwa on the top. National anasoma jezi, tunakuwa wa kwanza leo. Saa 12 msikimbie, niko pale.
Sawa.
Karibu.